Kupitia Insta story leo, Baba Levo aliandika ujumbe huu: nimeamua kuanza upya, nimeamua kuanza mwanzo. Yote yaliyotokea ni kwa sababu yangu. Nimeona tuishie hapa Asmah, ili kila mtu aendelee na safari yake ya maisha. Kiukweli mke wangu Mama Ruby ndiye mama na nguzo ya familia yangu, anayenielelea watoto wangu watano. Hivyo naiheshimu, hivyo naliheshimu hilo. Bye. Kama ufahamu ni kwamba Asmah ni mchekeshaji kwa Wachekatu ambaye alikuwa na uhusiano na Baba Levo kipindi hicho hicho. Baba Levo kipindi hiki yupo na mkewe Mama Ruby. Awali alikuwa anasema ataendelea kuwa na wote, awe na Mama Ruby lakini awe na Asmah pia. Lakini kwa hivi basi amechukua U-turn na ameamua kumwacha Asmah aendelee. Asmah ame screenshot hiyo hiyo post yake Baba Levo na kuandika huo ndo wanaume sasa, na kuweka emoji za kushukuru kwamba amekubaliana na uamuzi wa Baba Levo. Kuna huyu anasema hii dunia nishasema wanaume waaminifu tushabakia watatu tu. Mmoja yupo Mwanza, mwingine yupo Singida na mimi hapa nipo Kahama Shinyanga. Watu waelewagi tu, sijui kwa nini. Hii mi naijua. Ngine kasema hivyo. Hawara hana talaka, ukimtaka unampata. Tulosoma Cuba tunaijua. Kiredio anamwambia Asmah nitakupiga ujue, sema huo ndo unafiki sasa. Asmah, ujumbe umekufikia, upo mkoa gani ukiwa unaelekea Mbeya? Mimi ninachojua yule ndo shemeji atake astake. Usiwe mpweke, mimi nipo Asmah. Kwa hiyo amekubaliana na hilo. Sasa baada ya hapo amekuja kuweka screenshot ya DM ambayo ametumiwa na Mama Ruby. Kwa sababu Mama Ruby unakumbuka alikuwa anamuongelea Asmah na namna ambavyo anataka kuivunja familia yake. Sasa katika ujumbe huu aliandikiwa hivi: mambo, kwa pale ambapo nilipowahi kukosea, leo nakuomba msamaha, naomba unisamehe. Nimekaa na kujifikiria sana usiku, naweza nikawa na kulaumu wewe ndio una makosa na kutaka kuisambaratisha familia yangu na kubaki na hangaika na watoto, lakini ukawa si wewe ndio sababu. Nisamehe sana. Mimi ni mtu mwenye kujirudi sana pale ninapoona nilichowahi kukifanya hakikuwa sawa, na wewe ni mtoto wa Kiislamu na amini utanisamehe. Kwa hiyo unaona hata profile picture hapo ni ya Mama Ruby kweli. Asmah Jamida akawa ameandika asante Mama Ruby. Comment hapa, nchi imechangamka sana hii, huku maandamano kule Dulla Makabila, huku Baba Levo. Tupo bize macho yenyewe ya red eyes, chai asubuhi imekosekana, sukari bei juu, na kazini tumeshindwa kwenda kazini, mafuriko. Msamehe ila mume wake tubaki naye, kwani shingapi? Sema kana moyo wa pekee sana na kanapenda kujishusha sana. Mbona kama kiki? Nani kile ambacho kilikuwa kimetengeneza headline sana, majibizano ya Mama Ruby alipokuwa anafunguka, na vile vile yeye mwenyewe Baba Levo akamlaumu Mama Ruby kwamba mwanamke gani anatumia mitandao ya kijamii kumchana mumewe, anapenda mitandao na mambo kama hayo. Kwa hiyo Baba Levo ameamua kukubali kwamba familia yake ni muhimu sana na mwache Asmah aendelee na maisha yake.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.